Tuliyokuwa tunayafanya hayakuwa mapenzi ya Mungu, wakakimbilia toba. Tusome Mathayo 3. Mathayo 3 mstari wa 7 na wa 9.
Mathayo 3 mstari wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira iliyo itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwe mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni Mafarisayo, wamekimbilia toba, maana yake wamebadilika ufahamu, wakagundua hata hiki tulichokuwa tunaendelea nacho hakiwezi kikatupeleka mbinguni. Maana yake ufahamu ukibadilika, hautoweka kipaumbele mke, hautoweka kipaumbele mali, hautoweka kipaumbele kitu chochote ambacho wewe unakiona ni cha thamani. Wewe thamani yako imekuwa ni kitu gani? Nakumbuka mtumishi wa Miatu akafundisha jana kwenye kitabu cha Warumi 8:35, akasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Mimi nilikumbuka safari ambayo kama alivyokumbuka mtumishi Musa. Kati ya safari ambazo haziwezi zikaondoka kwenye kumbukumbu ni mojawapo safari ya Mbeya. Unajua ni kitu gani? Baada ya kuwa tumeenda Mbeya, wakati tunarudi begi likapotea. Begi hilo nitaje tu vitu kadha ambavyo vilikuwepo. Zilikuwepo kaunda suti mbili, ambayo moja nilikuwa nimeivaa kwa mara ya kwanza kwa siku moja, moja ya pili nilikuwa sijaivaa. Nilikuwepo, kuna viatu vilikuwepo vya 32,000 kama sikosei au 30. Nilikuwa sijavivaa hata kwa siku moja, ila vyote vilipotea. Zilikuwepo nguo za Johnsoni na viatu vyake, vyote vilipotea. Vitu vingine hata nisipokutajia. Thamani yake ukiichungulia ilikuwa kama 500,000 na pointi, kama sio 600,000. Vyote vimepotea. Alafu unarudi ukiwa unaitafuta imani. Unafika sokoni, unaanza biashara siku ya kwanza, nikapata hasara ya 250,000. Bado nazubaa, nikamtumia mtu aniletee vitunguu gunia 4, thamani ya 490,000. Akaondoka na hizo hela, hakutuma hata gunia moja. Hiyo ni unaitafuta safari ya imani. Je, fikira zangu zinaendelea kukaa kwenye kutafakari hivi vitu vilivyopotea, nishindwe kuendelea na ibada? Msingi wangu ungelikuwa ni upi? Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu kuliko vitu tulivyo navyo. Lazima tubadilike kifikira, lazima tubadilike kifikira, lazima tubadilike matarajio ya kitu ambacho unakitafuta. Nilitumia wiki moja nikiwa nimetoka Mbeya pasipo kulala, masaa yote ya usiku unayoyajua wewe, nikiwa siombei begi, kwa nini nimepotea? Naomba ufahamu wangu Mungu aubadilishe, nijue chanzo cha Biblia kuwepo ni nini. Nimetumia wiki moja silali usiku na kesha, familia ikiwa imelala, nasoma Biblia, natafuta ni namna gani Mungu unavyojizungumza kwenye amri, ni namna gani unaweka ufahamu, tukufuate kwa namna gani. Nilivyoona wiki moja imepita, nikaona hili zoezi nililonalo mbona ni kubwa, nikaamua niwe nalala angalau masaa kidogo, niamke saa 8, saa 9, na ndio limekuwa ni zoezi langu karibia kila siku, kila siku, karibia kila siku. Siwezi nikakosa nikaamka asubuhi pasipo kupitia neno, pasipo kupitia maombi. Siombi kwa sababu nina muda huo, hapana. Ninaishi nikiwa natarajia baada ya hapa Mungu anikute nikiwa njiani.
Ninakesha kwa sababu naandaa safari ambayo nchi ninayoiendea nisiwe mgeni. Ndio maana huwa anasema Mungu, ukializia maombi yangu nikawepo kwenye kitabu chako, niuwe kwa namna yeyote, maana hakuna nilichobakiza duniani, hakuna nilichobakiza duniani. Huwa naomba Mungu, nikawa naomba nasema Mungu nisaidie, nisije nikafa kama wengine, ikawepo masingizio, amekufa kwa sababu ya ajali, amekufa kwa sababu ameugua muda mrefu. Hapana, Mungu ukinilizia hata nikiwa nimelala, wakute mimi safari imeanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaishi ukiwa unatarajia nini? Bado unaishi, kipaumbele umekiweka ni kitu gani mbele zako? Kipaumbele kwako kimekuwa ni kitu gani? Imekuwa ni nyumba ndiyo kipaumbele. Wengine tunaona nyumba tuliziacha. Kumbuka ni ushuhuda ambao wa maisha niliyopitia. Niliamua kuacha kila kitu nianze moja na Bwana. Kipaumbele chako kimekuwa ni kitu gani? Kipaumbele chako imekuwa ni kitu gani? Maana tunajiandaa kwa kuwa hatujui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu. Ndio kusudio la kujiandaa kwetu. Tunahitaji kujiandaa kila wakati, kila saa. Na utajiandaaje ikiwa fikira zako bado unawaza biashara imeanguka, kitu ulichokuwa nikifanya kimeleta hasara, nyumba uliokuwa unaijenga hauwezi kuiendeleza, mke uliotarajia abadilike hajabadilika, limekuwa ni jaribu kwako. Ni kitu gani ambacho wewe unataka umalize na Bwana? Ni kitu gani ambacho unataka umalize na Bwana? Unawaza mke? Tulitarajia tuoe mke ili tufanye vizuri kwa Mungu, hatukufanikiwa. Tulitarajia tuwe na fedha ili huenda tukala chakula kizuri, lakini chakula kimekosa hamu. Hadi wanasema Mungu nisaidie, maana kwenye chakula kuna nguvu. Kuna nguvu ambayo inakuendesha, inaweza ikakupeleka kuzini. Niondolee kiu ya kula, hata ikiwezekana nisile kama wanadamu wengine, nibaki wa kawaida, nibaki wa kawaida. Maana kusudio mbinguni hakuna kula, hakuna mke, hakuna watoto. Ndio maana Biblia inaposema ya kuwa mtu yeyote atakayeacha mke, atakayeacha shamba, atakayeacha nyumba, atakayeacha magari kwa ajili ya Bwana, huyo ndio anayehesabika kuwa ni bora. Wewe unataka tuambatane na mke ili nikose mbingu? Unataka niambatane na fedha ili nikose mbingu? Mungu nilizie majina yangu yakiwepo niuwe kwa namna yoyote, isiwepo sababu yeyote ya kusema ilikuwa bado sijakamilisha watoto wangu wasome. Kwani mimi nimekamilishwa na Baba? Yaani isiwepo namna yoyote ya kujieleza kwa Mungu. Wewe una matarajio gani na Mungu? Wewe una matarajio gani na Mungu? Wewe una matarajio gani na Mungu? Unajiandaa kwa kitu gani? Unaangalia pitapita za watu sokoni, unapowaona moyo unashikwa na huzuni. Unaona kabisa, mbona hao watu niko nao, lakini fikra zao zimeegemea sana kwenye vitu. Unaanza kuwahurumia hao watu, imekuwaje? Bado fikira zao ziko kwenye vitu, imekuwaje? Unaona vitu bado vinapiga kelele. Tunamhitaji Mungu isivyokuwa kawaida. Tunamhitaji Mungu isivyokuwa kawaida. Sijajua kipaumbele chako ni nini kwenye maisha yako. Sijajua kipaumbele chako ni nini kwenye maisha yako. Sijajua. Kwa watu wa Mwanza hii vita ni ndogo. Kwa watu wa Mwanza hii vita ni ndogo. Maana kusudio nililonalo na Mungu, hata vyombo vikizima, bado nina nia ya kuendelea na Mungu. Hata vyombo visipokatika, mimi bado nina nia, moyo wangu bado unakiri. Maana ninaitafuta hatima yangu. Ninaitafuta hatima yangu.
Yaani ninaitafuta hatima yangu ikilisiwa na Bwana, sina nilichobakiza. Wewe unatumika aje kanisani? Unatumika kwa sababu una afya? Unatumika kwa sababu una kipawa cha kupiga gitaa? Unatumikaje kanisani? Tunatumika kwa sababu tunaitafuta hatima yetu. Ndio kusudio ambalo mwanadamu anatakiwa atumike. Usitumike kwa sababu una fedha, usitumike kwa sababu una uhai wa kuona wewe una afya. Hata walioko hospitalini wanatamani kutumika. Wewe unatumikaje na Bwana? Unatumikaje na Bwana? Umekuwa na ratiba gani na Mungu? Umekuwa na maandalio gani na Mungu? Umekuwa na maandalizi gani na Mungu? Maana siku usiyoijua na saa usiyoitarajia ndipo ajapo mwana wa Adamu. Mfano mmoja Yesu akautoa. Mfano mmoja Yesu akautoa. Akasema palikuwepo na wanawake. Kati ya wanawake 10 kwenye kitabu cha Mathayo, palikuwepo na wanawake 10. Watano walikuwa ni waelevu, watano walikuwa ni wapumbavu. Walipoingia, tuseme walipoingia kwenye ukumbi wakiwa wanamsubiria bwana harusi, muda atakaofika, masaa kadiri yalivyokuwa yakienda ndivyo walivyokuwa wanapungukiwa mafuta. Muda uliofika, maana hawakutarajia bwana harusi atakuja saa ngapi. Masaa yanaenda tu, masaa yanaenda tu. Muda ukafika, bwana harusi huyu hapa, mafuta ndio kwanza yameisha. Watano wenye uelevu wana mafuta, tunaomba mtuongezee. Kaambiwa hapana, huenda vibanda vilivyoko kule havijafungwa, ukienda tu kule unaweza ukanunua. Wakaondoka wakaenda kununua. Bwana harusi akaingia, mlango ukafungwa. Si kwamba walikosa mafuta, walipata, ndio maana walirudi. Wangekosa wasingerudi pengine. Wakarudi, wanaingia, wanataka kuingia kwenye ukumbi, wanaambiwa saa imeisha. Saa imefanyaje? Imeisha. Tufanyeje sasa? Rudini kule, kwa maana saa imeisha. Wewe, huu mfano unakufundisha nini? Unakufundisha nini? Una mafuta ya kutosha? Una mafuta ya kuenergy muda? Imani uliyoibeba kwa mazingira magumu, bado una nguvu ya kutaka kumaliza mwendo salama? Au bado unaona kama vile mtumishi alivyosema jana, usimshushe Mungu samani? Au umeshaanza kumshusha Mungu samani, kuona hapa hiki hakiwezekani? Kuna kipindi nilikuwa naumwa, nilikuwa nasumbuliwa kizunguzungu. Pastor Mussa akaniambia, baba, uende hospitali. Nikawa sina msukumo wa kwenda hospitalini, maana tarajio langu Mungu atakaponikuta kwa mazingira yoyote au amenilizia. Tarajio langu si kutoka Kahama nikaishi. Tarajio langu si kutoka Kahama nikafanye biashara. Tarajio langu si kutoka hapa nikasimulia habari za Kahama. Vyovyote, hata kama nikiwa kwenye gari, Mungu akinifumba macho, mimi kwangu ni amina. Una mafuta ya kutosha? Maana huenda unakuja kanisani haujajua gharama ya kuwa na mafuta ya kutosha. Umejaribu kuja kanisani kwa sababu ni siku ya Jumapili, lakini siku zingine umekosa maombi. Umejaribu kukanyaga madhabahuni mwa Bwana kwa sababu wanakutamani uwepo, kwa sababu wasikie sauti yako, lakini tarajio la Mungu sio hilo. Hata kama ungeimba vizuri, hata kama ungefanya kazi ya utoaji wa sadaka nzuri, lakini kama hujawa na Mungu bado una hasara. Sisi tuliyechelewa, sema mimi niliyechelewa, ila sio wewe, mimi ndio niliyechelewa kujua wokovu Ndio maana nilianguka kwenye dhambi. Ningeujua wokovu na faida zake na nguvu zake, nisingelikuwa na historia ya kuwa nilikuwa mzinzi, nisingekuwa na historia ya kuwa niliwahi kusema uongo, nisingekuwa na historia yeyote yenye uovu. Laiti ungejua hata wewe ambaye hujatenda dhambi ya kuwa Mungu anaweza akakuacha kwa sababu umechukulia wokovu kama ni sehemu tu ya kupokea, yaani hamna namna yeyote ya kuwa na mwendelezo wa imani. Sisi tulioanguka, acha tuyaeleze madhaifu yetu, acha tuseme ya kuwa tulikuwa watenda dhambi, hata tuseme sisi tumechelewa. Hivi unajua mtu aliyechelewa? Ukichelewa unatamani kukimbia mwendo usiokuwa wa kawaida. Ukichelewa unatamani kupalilie hata jua likiwa limezama, maana umechelewa. Ukichelewa wewe kama umechelewa. Kipindi mimi naendesha baskeli, nilikuwa sitamanigi mtu anipite nyuma niwe mbele. Baskeli yeyote aliyekuwa anaendesha, hadi nilitamani kuingia kwenye mashindano. Kwa mwendo niliokuwa nauendesha baskeli, huwa natamani pikipiki ndio ipite mbele, sio baskeli niliyoiacha nyuma, kwa sababu nilitaka kuwahi. Ndivyo hivyo wokovu, wokovu, wokovu. Sisi tumechelewa, lakini Mungu ayalizie mapenzi yetu ya kuwa halikuwa kusudi letu, ilikuwa ni upumbavu tuliokuwa nao, ilikuwa ni elimu tuliyokuwa nayo, ilikuwa ni fikira, tulikuwa hatujageuzwa kwenye njia ya toba ya kujua ufahamu. Ukiwa na ufahamu hauwezi ukatenda dhambi. Unarudi nyuma kwa sababu ya mke. Sisi tumeanguka na wake tukiwa hatuna ufahamu. Nilimwambia mtumishi Musa, leo hii mtumishi Sara, kwa namna yeyote akitaka kuanguka, mimi siwezi kuanguka na Bwana, maana najua nimechelewa. Najua nimechelewa, siwezi kuangushwa. Biashara iwe na hasara, mimi niwaze biashara hasara. Siwezi kuwaza biashara, maana nimechelewa na Bwana. Wewe unawaza nini? Mungu wetu unamwaza kwa jambo gani ambalo kwako hajalifanya? Unaona ni kitu gani ambacho Mungu hajafanya kwako? Maana kama ni nyumba, amesema yeyote atakayekubali kuiacha nyumba, yule ndiye atakaye kuwa bora. Madhaifu yetu kwenye fikira, bado tunawaza mwakani nifanikiwe, nifanye biashara, mwakani nisiwe tegemezi, mwakani. Hawazi ya kuwa hata hivi vilivyobakia ninahitaji kuvifuta ili viondoke ndani yangu. Wewe bado umeshikiliwa na kikundi, anza kukifuta hicho kikundi, hakitokupa majibu. Bado umeshikiliwa na fedha, haitokupa jibu sahihi ya kuwa Mungu alitarajia hiki. Bado unawaza nini? Wewe bado unawaza hauna kiwanja, hakitokupa majibu. Utakuwa na kiwanja, bado hauwezi kupata jibu. Ili ujue hauwezi kuwa na jibu, waangalie watu wenye vyeo vikubwa walipowekwa ngazi fulani, kwani hiyo ngazi ilitoa majibu kwao? Haikuweza kutoa majibu. Siku moja nikasema hata Rais Samia hapo alipo bado hajawa na jibu la moja kwa moja. Ndiyo maana hata angepewa ufalme wa dunia yote aitawale, bado anaweza asiwe na jibu. Huu mfano unapata wapi? Soma habari ya Sulemani kwenye kitabu cha Mhubiri. Sulemani anajizungumza, anasema nimeujaribu moyo wangu, nimejaribu maisha yangu kuwa na wake, nimeoa wake wa kifalme. Unaposikia wake wa kifalme ni wale 700, wajakazi ni wale wanawake wa kimasikini 300, akawa na jumla ya wanawake 1000. Bado hakuona jibu. Akajenga nyumba, akaweka kila kitu, akaweka wafanyakazi, ili yamkini muda ukifika apate chochote kwenye hiyo bustani aliyoitengeneza yeye, lakini hakupata majibu. Akasema yote ni ubatili. Unafikiri jibu hili lilitoka wapi? Baada ya kuwa na hivyo vitu, baada ya kuviegemea, hakupata jibu.
Hakuona nafasi ya kuwa moyo wake waweza kuliziwa na Mungu. Akatosha kusema yote ni ubatili. Unataka tukimbizane kwenye vitu gani? Mimi sijui. Ndio maana wanamuomba Mungu niliizie, nisije nikafahamu nikajua ya kuwa wewe ni Mungu unayepaswa kutumikiwa kwa njia hii. Baada ya hapo nikaanguka, hasitokuwa na msamaha. Ndio maana anapozungumzia habari ya Kaini na Abeli walivyomuua ndugu yake, anazungumzia huyu mtu hakubadilishiwa ufahamu. Ndio maana akawa na jambo la wivu ndani mwake, akaona nimuue huyu afai. Watumishi wametoka kupanda mbegu. Watumishi wamesimama na kuipanda mbegu. Una ustahimilivu gani? Una ustahimilivu gani katika majaribu unayopitia? Umekuwa na ustahimilivu gani kwenye hali unayopitia? Wewe unafikiria kuishi duniani pana majibu? Hata tukiishi duniani miaka 200, 400, 600, 700, hatuwezi kuwa na jibu. Jibu ni Mungu. Jibu ni Mungu. Ndio maana Wakolosai 3 wa kwanza anasema yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Kuna kitu gani unachokitafakari? Mimi sijajua. Mimi sijajua. Tafakari yako ni ipi? Tafakari yako ni ipi? Unayozani inaweza ikakupa faraja. Tafakari yako ni ipi? Tafakari yako, msingi wako umekuwa ni upi? Unajiandaa mwakani uoe. Mimi nilijiandaa kwa gharama za kwangu nikaoa mke, ila ndipo makosa yangu yalipoanzia ya uzinzi. Yaani kipindi natarajia nioe, labda ninaweza nikawa na ukamilifu wa kumtumikia Mungu, ila ndipo nilipooa na ndipo nilipokengeukia. We tarajio lako ni lipi? Ukiuliza fedha, kuna watu walitamani wawe na fedha na walipozipata wakageuka mioyo. Tarajio lako ni lipi? Yaani tumaini lako haswa ambalo unajua kuwepo kanisani kila siku, kuwepo kanisani kila siku, nimesifiwa sijasifiwa, tarajio langu liwe ni lipi? Tarajio lako ni lipi? Umeanzaje na unataka umalizaje? Unakumbuka matukio yaliyotokea nyuma? Yalikuwa ni ya kusimama. Unakumbuka matukio yaliyotokea nyuma? Ilikuwa ya kusimama. Ilikuwa ni ya kuonekana hivi unavyoonekana. Hayakuwa matukio ya kawaida, wala haikuwa hali ya kawaida. Ilikuwa sio namna yeyote mwanadamu anayefikiri asingeweza. Mungu atusaidie sana. Naomba tusome kitabu kimoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20, 20 na 22. 20 na 22. Mtanisamehe kama nitatumia muda kidogo, lakini nitaulinda muda ili kupisha mambo mengine yaweze kuendelea.
Matendo ya Mitume 20:20.
Amen.
Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwazalo kuwafaa, bali nawafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyejue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini sihesabu maisha yangu Kuwa kitu cha thamani, kwa kuwa kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote mliwahubiri wafalme wa Mungu, nikienda huku na huko, hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lolote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amemweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa lake la Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Ishia wa 31.
Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Paulo anasema miaka 3 na nusu nilikesha, wala sikuacha kuwaonya. Miaka 3 na nusu nilikesha, sikuacha kuwaonya. Hivi huyu mtu ukimsoma alikuwa anawaza nyumba? Hivi huyu mtu ukimsoma alikuwa anaiwaza Jumatatu ya kesho akawa na biashara yenye majibu? Hivi ukimsoma huyu Paulo miaka 3 na nusu, maana yake kila kitu kilikuwa kimesimama. Maana yake kama maskini hakuona, kama kuwa tajiri hakuona kuwa tajiri, aliona kuwa na Bwana ndiyo kitu cha bora. Ndio maana miaka 3 ameiweka akiwa anakesha, akiwa anaeleza habari za Yesu. Naomba nikupe kisa kimoja, kisa kimoja, na Mungu akinisaidia kiwe cha mwisho. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 139 mstari wa kwanza na mistari inayoendelea kama sikosei 19, na kwenye kitabu cha Yeremia 23:23. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wa kwanza hata ule wa 20, hata ukisoma hadi mwisho haina shida. Kitabu cha Yeremia 23:23 na Waebrania 4:12. Hapo ndipo wokovu wangu ulipoanzia. Wokovu wangu hakuanzia nikiwa kwa Mbarikiwa. Wokovu wangu ulianzia nilipoyasoma maneno haya. Nilimwambia mke wangu, mimi kuzini ninaweza nikazini, kufanya chochote ninaweza nikafanya na usigundue, maana yale mazingira nilishawahi kuwa nayo. Ninachoogopa ni hii mistari. Mungu anasema kwenye Zaburi ya 139, popote utakapofanya dhambi mimi nitakuona. Iwe kuzimu mimi nitakuona, iwe angani mimi nitakuona, iwe baharini mimi nitakuona. Asipokuwepo mtu yeyote, ukawa peke yako, ukasema hii siri ninaweza kuitunza, bado mimi Mungu nitakuona. Niliamua kumtafuta Mungu pasipokuwa kawaida. Niliamua kwenda kanisani usiku nikiwa peke yangu, na kesha kanisani nikiwa peke yangu, nikiwa bado niko KKT. Niliamua kuingia ibadani saa 10, ibada inaanza saa 1, nikiwa namtafuta Mungu kwa namna ya tofauti, kwa sababu nilijua yote niliyoyafanya muda wake siwezi nikaufidia kwa fedha. Makosa niliyoyafanya siwezi nikafidia kwa nyumba. Mimi ingelikuwa ni kutoa nyumba, ningesema hii nyumba Pastor Mussa ninakupa, iwe ni mali ya kanisa, maana inatosha kunitakasa dhambi. Lakini sikuona hiyo dalili.
Ingelikuwa unaweza ukafanya jambo lolote ambalo linaweza likakusogeza kwa njia yeyote, sikuiona, ila ni njia ya kwenda kwa Mungu kwa toba, ili anibadilishie fikira. Ninapokuwa sokoni nisiwaze ya kuwa nimepata hasara. Ninapokuwa sokoni nisiombee biashara iwe na nguvu, kwa sababu ninahitaji mafanikio kwenye biashara. Niombe Mungu, saa utakayoilizia ni hiyo Mungu ninayoitarajia, si wakati ambao nitasimama kwenye vitu, si wakati ambao ninaweza nikasimama kwenye hii nafasi nikakubali. Matarajio yako ni yapi? Matarajio yako ni yapi? Unafanya dhambi kwa mazingira gani ambayo unajua haya Mungu hawezi akajua? Mimi nilipotambua ya kuwa ninaweza nikafanya uzinzi, Mungu alionaye sirini ataniona. Ikawa ni nafasi ya kwanza, ikawa ni nafasi ya kwanza kujiepusha na uzinzi. Nguvu ya fikra ikiwa bado inakutamanisha kuzini. Unafikiri kuokoka, unaokoka leo, nguvu ya fikra utaishinda? Hautoshinda hadi pale utakapoamua muda wako uweke na Bwana, hadi pale utakapoamua nimekubali, nimekubali kujitenga na fikra zozote zenye uovu. Niliposoma yale maneno, nilitambua mpira sio dhambi. Niliendelea kuwa na kiburudisho kwenye mpira, niliendelea kuwa na kiburudisho, mazingira yeyote ya kufikiri, ila kweli nimejiepusha na uzinzi, ila fikira zile hazijaondoka. Unaona tu fikira ni kama zimuzimu, kama zinapitapita kwenye macho, yaani ile hali bado unaiona. Kumbuka nina miaka leo hii nina miaka 11, sijawahi kusogelea uzinzi, ila fikira za kuzini zilikuwepo. Niliposoma Wakolosai 3 mstari wa kwanza wa 4, nilitambua ya kuwa mimi sijaokolewa kwenye fikira. Ndio maana bado unapotazama wakati mwingine unaona macho yana nguvu kwenye fedha, unaona macho yana nguvu mwanamke anapopita amevaa vibaya, unaona macho yana fikira ya ukengeufu, unaona macho bado moyo umejaa hasira, kwa sababu fikira zako bado unaona ninaweza nikawa na nyumba nikaimalizia mwakani, nani atailala? Huwa nikizungumza pale nyumbani habari ya kufa, huwa anasema, yani kwenye mazungumzo yao na fikira ni kama wananitanguliza mimi. Huwa nawaambia ndio kitu ambacho Mungu ninakitafuta hapa. Hapa sio kwetu. Kitabu cha Isaya, Isaya kama sikosei 8:35 au 35:8 inasema hiyo njia inapitwa na watakatifu. Hiyo njia inapitwa na watakatifu. Na Waebrania 12:14, hiyo njia wanaopita pale ni watakatifu. Ni watakatifu wa mili? Hapana. Ni watakatifu wa fedha? Hapana. Ni watakatifu waliokubali fikira zao zigeuzwe kwa njia ya toba, wasiowaza fedha, wasiowaza uzinzi, wasiowaza nyuma, ni wale wanaowaza Baba Mungu, wewe unilizie niwepo kwenye kiti chako. Yesu anaposema ninaenda kuandalia makao, wewe unafikiri ni makao yapi? Hatuandaliwi makao unayoyafikiri. Nikawa natathmini. Mtumishi Musa akasema siku moja, akasema yani kama raha iko duniani, wewe kama unataka uipige raha, ipige duniani, maana mbinguni tutaimba mtakatifu, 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 mtakatifu. Wewe unataka kula, tutasema mbinguni mtakatifu, mtakatifu. Wewe umechagua nyumba kule mbinguni, sisi tutasema mtakatifu. Ndiyo kiu tulionayo. Wewe una kiu gani? Wewe una kiu gani unapojiuliza? Maana kuna wakati ambao bado unaitafuta hali ya furaha ya dunia, yaani bado unaona mpira una nguvu. Sisi tulishaacha kuingia kwenye mpira wala kuutazama, tulishajiepusha. Yaani unaona nikikaa hata nilikuwa naangalia season, Hainisaidii, ni kama vile inanikengeusha, maana inaweza ikanibadilisha fikra. Muda wa kulala huwa natamani nikose usingizi kabisa, usiwepo usiku, nikeshe kwa ajili ya kumlilia Mungu. Yaani natafuta njia ambayo inaweza ikafidia mapito niliyowahi kupita. Mimi nilikuwa nakesha shambani nikiwa namwagilia. Vitu vyote nilivyovikeshea ndio hivyo nilivyoviacha. Wewe unakesha kwa sababu gani? Kama unakesha ukiwa unawaza mke, sisi tuliwahi kukesha tukiwa tunatafakari kuwa na mke, lakini tulipompata ndipo tulipozini. Unakesha kwa sababu gani? Unakesha kwa sababu gani? Unakesha kwa sababu uko shambani. Sisi tulikesha shambani tukiwa tunatafuta fedha, ila vitu vyote nilivyovinunua nikiwa kijana bado nina nguvu, niliviacha vyote. Laiti ingekuwepo simu ya zamani ningekuonyesha hivi hapa, ungeviona vitu vile nilivyoviacha, ungesema wewe yamkini si mtu wa kawaida. Wakati naviachia vile vitu aondoke na yule mwanamke, watu familia yote ililia. Mimi nilisema hivi, mimi nimekubali viende, niusalimishe moyo, kwa sababu kuambatana na huyu mwanamke nagundua naenda kuzimu. Na nilipogundua naenda kuzimu, nikasema nitafute faraja wapi? Nikitafuta kwenye pombe naenda kuzimu. Niligundua nitafute faraja wapi? Nilipotafakari yamkini nikate tamaa nijinyonge, nilikumbuka ya kuwa naenda kuzimu. Nikasema mimi Mungu ninaomba unisaidie, nikipita kwenye mapito haya sitoweza kufanya uovu ambao nitakuwa na historia nyuma niliyowahi kuifanya. Hiyo nguvu iliendelea kunibeba kwa sababu nilikuwa kama nimeweka nadhiri kwa Mungu ya kuwa ukinivusha hapa, halafu wakati huo unapitia hayo yote, mwanamke anakuambia endapo ukaniacha mimi siku moja nitakuua. Na ninakuua kwa sababu gani? Yule utakayemuoa muwe mmekosa, tumekosa wote. Na kama nitashindwa kukuua wewe, nitaua mke wako. Na haitoshi hiyo, anapata taarifa mke wako ana ujauzito, anasema nimepata taarifa mke wako ni mjamzito. Siku ya kujifungua mimi na yeye. Hii habari itakuweka hali gani? Hautokimbilia kwa waganga wa kienyeji, hautotafuta nguvu ya ziada. Nilisimama na Mungu, nikawa naumwa kifua muda fulani, nikasumbuliwa na kifua, sijatoa taarifa nyumbani. Yule mwanamke ana taarifa ya kuwa Kefa aliyopo kule anasumbuliwa na kifua. Hizo taarifa nikazipata kwa dadangu, akiwa ananielezea mazingira ninayopitia kwa wakati huo. Nikasema ni nani amekuambia? Anasema habari hizi nimezipata. Hebu fikiria, sikufuatwa na nguvu za giza. Unafuatwa, lakini unasema Mungu, mimi nitasimama na wewe pale utakapolizia wewe, mimi kuondoka nitaondoka, sijakataa. Pale utakapolizia lolote, ni wewe umelizia, mimi sitokataa. Unasimama na Mungu kwa sababu ya ahadi uliyoweka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe kidogo. Hayatakuwa ya bure ya maneno yako,
Hayatakuwa ya bure ya maneno yako,
hayatakuwa ya bure ya maneno yako, hayatakuwa,